Kwanza ni mshukuru Mungu kwa neema yake amefanya sisi tuishi, japo hilo linajulikana, dunia hii ina mambo mengi sana, na tena ukiyafatisha sana ya dunia hii yatakukatisha tamaa. Duniani kuna watu wengi umo umo, kuna wengine wakupendi, ehe, watakusema mambo mengi mpaka utahisi kwamba Mungu hakupendi. Watakurudisha nyuma kwa maneno yao, hata mbinguni nako huendie.
E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie.
Ayo, wo, ah, aye. Kuna muda nawaza sana maneno mengi hivi, dunia inalana. Kuchunguza karibu sana, neno la Mungu wamelifanya biashara. Kuna manabii wa uongo wanahubiria watu uongo, wanawambia watu mtapata mali badala ya uzima wa milele. Watakuja kwa mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Hata Yesu alisema siku za mwisho hawa watasema, tulitoa pepo kwa jina lako, tukatoa na majini kwa jina lako, tukafanya unabii kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako. Hapo ndipo Yesu atasema, ondokeni kwangu wenye mtendao maovu. Nami nashauri ndugu zangu, tuingie kweli katika wokovu. Tumuombe sana Mungu atusaidie tusije tukatenda maovu.
E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie.
Hakuna asiyejua kwamba Mungu hapendezwi na hichi tunachofanya. Hata nyumba za ibada zimekuwa kama kichaka, watumishi hujificha, ila wakitoka nje matendo yao nakwambia yanatisha. Tumuombe sana Mungu atusaidie, maana moto wa milele unanitisha. Tuna nafasi ya kushinda, maana neno la Mungu ni moto ulao. Tunaomba utusaidie nasi tuje tumiliki hayo makao.
E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie. E Mungu wetu utuhurumie, Baba utusaidie.
Francis.